Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri. Hii ni mara baada ya mchezaji Feisal Salum ama Feitoto kuweza kuwasili katika jiji la Dar es Salaam akitokea visiwani Zanzibar, ambapo ikumbukwe katika siku za karibuni tuweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club iliweza kwenda kupata chakula katika ikulu ya nchini Tanzania jijini Dar es Salaam na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwa vitu ambavyo Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania aliweza kuvifanya, Mheshimiwa Mama Hassan Samia Suluhu Hassan aliweza kuwaomba viongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club waweze kukaa mezani na mchezaji Feisal Salum ama Feitoto kuweza kulitatua sakata lao kuhusiana na ishu ambayo kwa upande mwingine Yanga walikuwa wakigoma kukaa mezani pamoja na Feitoto kuhusiana na swala la kutaka kuvunja mkataba. Kwa hiyo Yanga wakaweza kuchukua majukumu na kuweza kumuita Feisal Salum, na ndipo Feisal Salum alipoamua kuwasili katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kukaa mezani. Mpaka sasa tunavyoongea kila kitu kimekwenda sawa sawia, yani Feisal pamoja na Yanga, basi kwa upande mwingine ndoa yao imeelekea ukingoni, kwa sababu kwa sasa kinachosubiriwa ni klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kutoa tamko rasmi kwamba wamevunja mkataba kwa makubaliano ya pande mbili kutoka kwa Feisal Salum ama Feitoto, kwa sababu za ndani kabisa ni kwamba Feisal kuna hela ambazo ameweza kuzilipa kwa ajili ya kuweza kuvunja mkataba kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba kulikuwa kumebakia muda mchache, yani mchezaji huyu alikuwa bado na mkataba mpaka 2024 ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo Feisal ameweza kulipa fedha kidogo kwa ajili ya kuweza kuvunja mkataba wake, kwa sababu mchezaji huyu hana furaha, hana mapenzi na kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo mara baada ya taarifa hizi kulinki kwamba tayari Yanga wamekubali kumwachia Feisal Salum, sasa swala lake la mchezaji huyu kwenda kuchezea timu gani limeanza kuwa na mvutano kidogo, kwa sababu hapo awali kulikuwa na taarifa zikisema kwamba Feisal Salum amesajiliwa na Azam, taarifa nyingine zikidai kwamba yeye Feisal Salum atakwenda kujiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club. Sasa tunakwenda kukwambia ni kwamba kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali, kwa upande wake ameweza kupigilia nyundo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, lakini Feisal Salum ye mwenyewe aliweza kunukuliwa na kusema kwamba yeye anavunja mkataba na Yanga, lakini hakuna timu ambayo kwa upande mwingine iliyoonyesha nia ya kutaka kumsajili. Kwa hiyo yeye mwenyewe alichoka na vitu ambavyo alikuwa akivipitia ndani ya kikosi cha Yanga, kwa hiyo akaamua kuvunja mkataba. Kwa hiyo kinachoendelea kwa sasa ni kwamba unavyoambiwa yeye mchezaji Feisal kama hivyo amegoma, basi kupitia Ahmed Ali meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi aliweza kufunguka na kusema hivi: mabosi wangu wa Simba, ikiwapendeza yule ni mchezaji wa kucheza Simba. Imagine una Feisal Salum, mbele yake una Chama, alafu una Sadio, una Firi hapo amepona, Sako yuko sawasawa, alafu chini una bonge la kiungo likabaji tumelitoa mashariki ya mbali, itakuwa Simba ya hatari sana. Huyu ni Ahmed Ali akithibitisha kwamba mabosi wake wa Simba kama ikiwapendeza, basi kwa upande mwingine moja kwa moja Simba watakwenda kumsajili mchezaji na kuvunja kabati. Lakini kwa upande wa mchezaji Feisal Salum, kwa upande wake kwa sasa ana furaha sana na ameweza kufunguka na kusema kwamba kwa sasa kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo yeye mwenyewe hatima yake itakwenda kujulikana siku za karibuni. Lakini kumbukwe Azam nao pia wanahusishwa kumsajili mchezaji huyu. Tena za ndani kabisa ni kwamba Azam wanakwenda kumpa fedha nyingi za usajili, bila kusahau kwa upande mwingine Azam Football Club unavyoambiwa ni kwamba watakwenda kumpa mshahara mnono zaidi Ya ule ambao alikuwa akiuchukua ndani ya kikosi cha Yanga. Za ndani kabisa ni kwamba Azam wako tayari kumpa Feisal milioni 20 kama fedha za mshahara wake, lakini Simba inavyosemekana kwamba nao pia huenda wakarudi kwa kishindo kwa ajili ya kutaka kumnasa mchezaji huyu. E bwana, kama ni Mtanzania nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako. Je, Feisal acheze Azam ama Simba? Shuka eneo la comment hapo ka comment. Asante, bye bye.